Hii ni Erasmi TV na bwana, hapa tumeshakutana na mchambuzi ambaye anaweza akaongelea kuhusiana na mchezo unachezeka pale Congo kati ya Tanzania na Congo. Bwana brother, mambo vipi?
Ase safi kabisa, habari ya kwako?
Salama kabisa bwana.
Okay, kwa majina mimi naitwa Abednego Kiaile, alimaarufu wananifahamu kwa jina la Nego.
Okay, sawa. Bwana, wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa mpira, si ndio?
Ndiyo, mfuatiliaji mzuri kabisa.
Hususan wa Tanzania, si ndio?
Ndiyo sana.
Okay, sawa. Bwana, jana kuna mchezo ulichezeka kati ya Tanzania na Congo. Bila shaka uliufuatilia vizuri na matokeo uliyaona kuhusiana na mchezo. Unaweza ukazungumzia kuhusiana na mchezo huu, si ndio?
Ndiyo. Okay, mchezo ulikuwa ni mzuri. Wa Tanzania walicheza vizuri pia na Wakongo walicheza vizuri, japo wanasema katika mpira huwa una matokeo matatu: kushinda, kufungwa pamoja na kudraw. Japokuwa mategemeo wa Tanzania wengi wamekuwa wakibeza sana kwamba timu ya Tanzania inakuwa dhaifu sana, lakini tena baadaye imekuja kuwa tofauti. Maana yake kwamba timu ya Tanzania imekuwa ikipata matokeo mazuri sana ugenini kuliko timu zetu za klabu. Timu za klabu mara nyingi zinakuwa zikifanya vizuri sana kwenye mchezo wa yani kwenye viwanja vya nyumbani, na kwa kawaida kwamba mtu anapokuwa nyumbani maana yake anakuwa anategemea kupata matokeo, lakini kwa timu yetu ya Tanzania Taifa Stars imekuwa ni tofauti kidogo, maana wamekuwa wakipata matokeo ugenini. Kwa hiyo jana watu wengi nikiwemo na mimi pia nilikuwa na matumaini kwamba tutapata matokeo tukiwa ugenini, maana Taifa Stars hata mchezo uliopita waliokuwa wakicheza na Guinea walipata matokeo wakiwa wapi? Wakiwa ugenini. Kwa hiyo tulitegemea kabisa. Tukiangalia mechi mbili nyuma tulipokutana na Wakongo, Taifa Stars Kongo hawakuweza kuwafunga. Matokeo yao mengi yalikuwa ni suluhu. Kwa hiyo jana hata Taifa Stars wenyewe kwa kuangalia kwa mechi kwenye mentality yao walikuwa wanafahamu kabisa kwamba hapa tunakwenda kutafuta draw. Maana yake Taifa Stars tayari walikuwa wana pointi zao 4. Kwa hiyo walikuwa wanajua kwamba watakaposhinda au watakapo draw, maana yake watakuwa na pointi 5, ili Wakongo watakapokuja Tanzania maana yake wanaweza wakatafuta pointi 3, maana yake watatafuta hizo pointi 3 zitawaweka kwenye nafasi nzuri. Japo sasa hivi Taifa Stars mbali na kufungwa si kwamba wako kwenye nafasi mbaya, maana mpaka sasa hivi wako nafasi ya pili. Maana yake Kongo sasa hivi ana pointi 9 ndio anayeongoza katika kundi. Anayefuata ni Taifa Stars ambaye yuko nafasi ya pili ana pointi 4. Kwa maana hiyo hesabu bado ziko vizuri. Lakini Kongo amebakiza pointi 1. Guinea pamoja na Ethiopia wenyewe ana pointi, Ethiopia ana pointi 1 pamoja na Guinea yeye hana pointi mpaka sasa. Kwa hiyo bado Tanzania kama wataweza kuzichanga karata zao vizuri, basi kuna matumaini makubwa ama kuna asilimia kama 60 za kuweza kufanikiwa na kuingia, yani kufaulu na kuingia katika hatua ya makundi ya AFCON.
Okay, sawa. Sasa tukirudi katika mchezo wa jana, tunaona kuna makosa mengi sana yalitendeka, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa katika ushindi uliotokea jana kwa upande wa Congo, je, ni makosa yaliyosababishwa na katika timu ya Taifa Stars ama ni ubora wa timu ya Congo? Labda kwa upande huo tunaweza kuzungumzia hiyo.
Wanasema kwamba usimsifie anayekukimbiza, msifie pia na anayekimbia. Kwa nini ninasema hivyo? Mpira ni mchezo wa makosa. Kama tulivyoangalia goli, japokuwa hatukuweza kupata marejeo mazuri kulingana na kamera zilizokuwepo pale uwanjani, ule ulikuwa ni mpira wa kona ambao ulikuwa ukipigwa. Baada ya kupigwa ile kona, huwa kwanza kuna mawasiliano ya kipa na zile beki ambazo zinacheza mpira. Maana mara nyingi sana wanaocheza mipira baada ya kupigwa huwa ni walinzi ambao wanakuwa wakimlinda kipa. Wale walinzi walikuwa wakimlinda kipa. Upande uliopigwa ulikuwa ni upande wa kulia, maana yake aliyekuwa anatakiwa kucheza ule mpira alikuwa ni Dickson Job. Sasa siwezi kujua kwamba huwa kulikuwa na mawasiliano gani pale. Maana yake timing baada ya mpira kupigwa ile kona, timing ya Job pamoja na Ali Salim nadhani hawakuweza kuelewana vizuri pale. Maana yake yule mchezaji wa Kongo aliruka. Baada ya kuruka ile timing ikaja ikawakuta tayari Dickson Job pamoja na kipa wake Ali Salim wamekuja kuruka nyuma ya yule mchezaji wa Kongo. Baada ya kupigwa, maana yake walienda wote kushambulia. Wamekuja kufika eneo la tukio tayari mpira umeshapigwa kuelekea golini. Na yule tukiangalia marejeo vizuri, yule mchezaji wa Kongo hakupiga moja kwa moja golini. Alipiga ule mpira uende katikati, ili mradi kwamba kama kuna mchezaji mwingine nyuma wa Kongo aweze kufunga goli. Baada ya kuruka, maana yake Dickson Job pamoja na goalkeeper Ali Salim walihama, kila mmoja alitoka kwenye nafasi yake. Walipohama pale akabaki Clement Mzize.
Alipobaki Clement Mzize, mpira ulimkuta na yeye, sio kwamba nia yake ama lengo lake kichwani kwamba alikuwa na lengo la kujifunga. Maana yake ulikuja kumkuta ule mpira kwenye hali kwamba hawezi, hana chaguo lingine. Maana yake mpira ulimgonga pale na kuingia dakika ya 54 ya mchezo katika kipindi cha pili baada yake kujifunga. Lakini baada ya kujifunga pia Taifa Stars hawakuwa wanyonge, hawakuonesha unyonge, walitulia na kuanza kucheza mpira. Kwa hiyo tunasema, kwa maana hiyo tunasema nini? Ni makosa ya kimpira na sio kwamba Taifa Stars au timu ya Tanzania ilicheza vibaya. Maana yake tukiangalia hata kwenye viwango kwamba Congo wanacheza vizuri sana katika mpira wao na wamekuwa na kiwango bora sana. Kwa hiyo kwa Taifa Stars, hata kwa matokeo ya jana yalivyokuwa, tunaweza kusema kwamba Taifa Stars kwa sasa hivi au katika mpira wa Tanzania umeweza kuwa na kiwango kikubwa sana.
Okay, sawa. Sasa tuje katika timu yetu ya Taifa Stars, ndio.
Ndio.
Sasa katika timu yetu labda wewe kuna makosa tayari ulishayaona au kuna ubora. Sasa wewe labda ukipewa nafasi ya kusema hivi katika timu ya Taifa Stars nini ambacho kiongezeke, ni kitu gani ambacho kipunguzwe ambapo tunaweza tukawa bora zaidi katika timu yetu ya Taifa Stars?
Okay, mpaka sasa kuna hatua kubwa ambayo imeweza kufanyika na tuwashukuru viongozi pia kwa kuweza kuishikilia timu. Imekuwa ni vizuri. Kwa upande wangu, unajua kitu, ili kupata wachezaji wazuri tunatakiwa kwanza kuthamini wachezaji wa hapa Tanzania. Maana yake ni nini? Tuwape kipaumbele, tuandae kama ni academy kwa ajili ya vijana ili kuendelea kutengeneza kizazi kizuri cha wachezaji wa mpira baadaye. Tukiangalia kwa mfano, kuna vilabu vingi, kuna ASEC Mimosas, kuna vilabu vingi nchi mbalimbali wanatengeneza vijana ambao wanakuwa ni academy. Sio kwamba academy hapa Tanzania hawapo, wapo, lakini hebu tuwatazame. Kama kuna makampuni, mashirika, basi waweze kuwekeza ili wachezaji bado waanze kujifunza bado wakiwa vijana wadogo. Watakapokuwa kijana atakapoanza, kijana mdogo atakapokuwa na kukua na kukua akiwa katika swala la mpira, na imani ataweza kuendelea na kuonesha kiwango kizuri. Maana yake ni nini? Tufanye hivyo ili kutengeneza vizazi vya mpira vizuri hapo baadaye. Kwa haraka haraka tu labda ningeweza kuongelea kitu kimoja kwamba ni vizuri kwanza kuamini makocha wazawa, na ni makocha wazuri ambao wanaiendesha timu vizuri, imesaidia pia kupata matokeo katika mechi zingine za nyuma. Lakini kizuri ambacho ningependa kushauri kwa timu yetu, timu ya Tanzania, makocha wajaribu pia kuangalia na vipaji vingine, wasiite watu kulingana na majina yao. Kumekuwa na tabia nyingi au kumekuwa na mazoea mengi kwamba fulani ni mkubwa anaweza akacheza mpira, lakini makocha ama viongozi wa timu ya Taifa Stars wajaribu kuangalia na wachezaji wengine. Kuna wachezaji wapo wengine ni wazuri, tusikalili kwamba wachezaji wanapatikana Yanga, wanapatikana Simba, wanapatikana Azam. Maana tunapofika katika swala la kitaifa hatuongelei Yanga, Simba, Azam, Mtibwa wala Fountain Gate. Tunachoangalia, tunaangalia ni utaifa. Kwa hiyo kocha au makocha ama wasimamizi wa timu ya Taifa Stars wajaribu kuangalia. Kwa mfano jana kumekuwa kidogo na uzito wa kufanya mabadiliko. Mfano jana baada ya timu ya Congo kupata bao walichangamka kwanza. Maana yake nini? Kocha aliangalia akaona kwamba hii ni Taifa Stars, hakudharau kwanza ile mechi, aliwaheshimu wapinzani wake. Alichokifanya, alianza kufanya mabadiliko mapema ili kwanza kulinda ule mtaji alionao, maana yake mtaji wa bao. Na baada ya hapo aliendelea kuongeza washambuliaji na pamoja na viungo. Baadaye alimtoa, kuna striker moja akamweka Fiston Kalala Mayele. Maana yake Mayele ili aweze kuwapush Taifa Stars, maana yake wasianze kusogea kutuletea athari. Lakini kocha wetu wa Tanzania hakufanya sababu yoyote. Kwa mfano pale Clement Mzize baada ya kujifunga lile goli katika mchezo alipotea. Yaani hakuweza kuonesha kweli kiwango chake kwamba alikuwa na kiwango kile alichokuwa ameanza nacho. Kwa pale pale kwa akili ya kawaida kocha ilitakiwa ampumzishe, aweke mchezaji mwingine. Maana yake tayari pale hata Clement Mzize kisaikolojia tayari kwanza alikuwa ugenini, wengine wanasikiliza ni makelele ya watu. Maana yake alitakiwa kufanya mabadiliko mapema ili kuweza kushape timu iweze kukaa katika shape nzuri na kuweza kutafuta ushindi. Maana baada ya goli Taifa Stars na wenyewe pia walichangamka, walicheza vizuri, kila mmoja alikaa katika nafasi yake ili kutafuta kusawazisha lile bao au kutafuta ushindi. Kocha naye wa Congo akaona kwamba hapana, Tanzania wewe Taifa Stars ni timu ni nzuri na wachezaji wazuri, na historia nadhani huwa wanaangalia pia hata makocha katika Wachezaji ambao wanacheza katika vilabu vyao waliona. Kwa hiyo uchelewaji wa kufanya sabu huenda hata jana pia ulitusababisha tukakosa kupata matokeo. Na kingine kilichokuja kuleteleza tena baadaye, wachezaji wa Tanzania wakaanza kucheza faulu nyingi ambazo hazikuwa na maana. Kwa mfano katika dakika za nyongeza, dakika ya 90, kuna mchezaji wa Taifa Stars alienda kufanya faulu mbaya sana, kocha ikabidi akatoa kadi ya njano, maana yake pale angetoa red card ambayo ingekuja kuleta madhara. Kwa hiyo tuwe wepesi kidogo kwa kocha ama viongozi wawe wepesi kidogo katika kufanya mabadiliko ili timu iweze kufanya vizuri.